Asante kwa kuichagua Voice Kitaa TV, ni kukaribishe uweze kufahamu taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kutufikia kupitia hapa. Kocha mkuu Mwinyi Zahera, namzungumzia mzee wa vipensi, amejitolea kuweza kuichangia klabu yake ya soka ya Yanga kwenye hafla ya Kubwa Kuliko ambayo imefanyika ama ilifanyika pale jijini Mwanza, na ilikuwa ni jioni ya jana wakati shughuli hiyo ama hafla hiyo ilivyokuwa ikiendelea. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Rahisi sana, subscribe. Baada ya hapo unabonyeza tu alama ya kengele ambayo ndio itakuwezesha kuweza kuzipata taarifa hizi kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha. Kama kawaida, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Kubwa kuliko nyingine ambayo imefanyika Rock City Mwanza, na hii ni kwenye maandalizi kabla ya michezo ya kirafiki ambayo Yanga wataicheza wakiwa jijini Mwanza kwa ajili ya kuweza kujiandaa vyema na michuano ya kimataifa. Naizungumzia CAF Champions League, mchezo dhidi ya Zesco United ambao utapigwa tarehe 14 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2019. Yanga itarejea jijini Dar es Salaam Septemba 11, na ni kwa mujibu wa taarifa kama ambavyo zilitolewa awali kabla timu haijaelekea pale jijini Mwanza. Na wakiwa jijini Mwanza kuna vitu mbalimbali ambavyo waliahidi kwamba watavifanya, ikiwemo ni pamoja na kuweza kuchangia ama kuweza kutoa michango mbalimbali, lakini pia kuweza kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kijamii wakiwa jijini Mwanza, ikiwa ni pamoja na kutembelea baadhi ya hospitali. Kwa hiyo vimefanyika vitu kadha wa kadha kutokea pale, lakini kubwa ni kuhusiana na hiyo Kubwa Kuliko ambayo ni hafla ambayo ilifanyika kwa ajili ya kuweza kuichangia Yanga kupata pesa ambazo zitaisaidia timu hiyo kuweza kujiendesha kwenye mambo mbalimbali. Ni lengo mojawapo ambalo lilikuwepo ama azimio la klabu kwa ujumla kuweza kuhakikisha kwamba inakusanya fedha ili kuweza kusaidia timu ama kuweza kuleta maendeleo kwenye klabu kwa ujumla. Watu mbalimbali ambao wamechangia, lakini hafla hiyo pia kama una kumbukumbu vizuri, taarifa ambazo zilitolewa ni kwamba uongozi wa matawi kutokea jijini Mwanza ndio ambao walisimamia ama wanaisimamia Yanga kwenye kila kitu ilivyo kule jijini Mwanza mpaka siku itakapoondoka. Kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye pia alikuwa miongoni mwa watu ambao waliamua kuweza kujitolea ama kuweza kuichangia timu yake kiasi cha dola za Kimarekani ambazo ni 500, ukizikonveti ama ukizileta sasa kwenye pesa ya Tanzania ni sawa na kiasi cha shilingi milioni 1 taslimu ambazo amezitoa kwa moyo mmoja ili kuweza kuchangia ama kuweza kuleta maendeleo ya klabu hiyo kwenye timu ya Yanga kwa ujumla. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanyika kwa ajili ya kuweza kuendelea kuisaidia timu, na unaona kabisa kwamba kocha Mwinyi Zahera ni miongoni mwa watu ambao wanaonyesha kabisa ana mapenzi ya dhati na timu yake, ndio maana amekuwa akifanya vitu mbalimbali. Pia si peke yake, wapo watu wengine wengi ambao waliweza kuichangia timu hiyo, lakini moja ya kitu ambacho tumeona pia tukizungumze ni kuhusiana na kocha mkuu Mwinyi Zahera, kwa sababu ya uwepo wake pengine watu wengine hawakutegemea kama angeweza kufanya kitendo hicho pale jijini Mwanza. Taarifa zote na ripoti zote na vitu ambavyo vinaendelea pale Rock City Mwanza, tuhakikisha kwamba tutakuwa tunakufikishia kupitia hapo Voice Kitaa TV kadri ambavyo matukio mbalimbali yatakuwa yanatufikia, basi nikutoe wasiwasi na nikutoe shaka kwamba utaweza kufahamu na yatakufikia na wewe popote pale ambapo utakuwepo. Rahisi sana, ili uwe unaweza kufikiwa navyo vyote hivi, basi jiunge tu kwa kusubscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo ndio itakuwa inakuwezesha wewe kuweza kuzipata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu mpya. Asante na heshima kwa wewe ambaye unaiamini Voice Kitaa TV na bado unaifuatilia kwa ukaribu zaidi. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Una maoni ama una chochote ambacho ungependa kuweza kuchangia, basi ruksa ni wakati wako. Nikutakie wakati mwema.